Unaikumbuka ile milioni 100 ya Young Africans kwenda kwa Chama cha Mapinduzi CCM? Sasa Young Africans wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na ile taarifa ya milioni 100 zilizochangiwa na Young Africans kwenda kwa CCM na kusomea hapa. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Gharib Said Mohamed.
Na kwa muktadha huo, taasisi hii imeshaweka kwenye account ya Chama cha Mapinduzi kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Wakati huo tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100.
Nini? Wewe unasemaje?
Klabu ya Young Africans na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100.
From now mimi sio Yanga, siitaki Yanga, sihitaji Yanga, sina mpango na Yanga.
ENGINEER HERSI aondoke.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Yaani anakuwa na maamuzi ya kwake yeye kama yeye. Akiamua, akilala, akiamka.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wafanyabiashara wengi wanakichangia Chama cha Mapinduzi, sio kwa sababu wanakipenda sana, ni kwa sababu ya hofu. Usipotoa unaweza ukaletewa TAKUKURU, ukaletewa polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama.
Nchi hii hakuna maendeleo bila CCM kuamua. Sisi tukiamua yanakuja, na tukiamua hayaji, na cha kutufanya hakipo.